Ya simu ya moja kwa moja baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini tuelekee moja kwa moja kwake mwenzetu Faisal Abdurrahman, ambapo kwa tunaona taarifa ya kwamba watu wanakwenda kijiji baada ya kijiji kukaa na kusemezana kuhusiana na umuhimu wa amani wakati huu na baada ya uchaguzi.
Ni mdahalo tu unaoendelezwa na vijana wa shirika la Kesho Alliance, kauli mbiu ikiwa ni kijana ajihusishe na kudumisha amani katika msimu huu wa uchaguzi katika vitongoji na vijiji ya kaunti ya Garissa. Unavyoona tu wengine wanaongea katika lugha ya mama na wengine wanatafsiriwa, na wote wanajadiliana tu jinsi watakavyoeneza kauli hii ya kudumisha amani katika msimu huu wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Nitaweza tu kuzungumza na baadhi ya vijana ambao wanaendeleza mpango huu. Labda utueleze kwa haraka jina lako na vijana wameitikia vipi shughuli hii nzima?
Asante sana. Kwa majina naitwa Charles, na kusema ukweli vijana wamechukua usukani mbele wa kudumisha mali ila kutumika katika kuzoa vurugu. Na leo tuko Garissa Bula Madini na tunahusika na wakati wa water early signs, early warnings ya kudetect amani na vile tutajipanga katika na pia structures za peace kudumiza hiyo amani.
Naam, shukran sana. Labda kwa kauli moja tu, shughuli hii unaiona vipi wewe na majina yako kamili?
Kwa majina naitwa Faisal Orsame, nasimamia mradi huu katika upande huu wa Garissa. Kauli hii ni tumeanza mwezi, tunapita mwezi mbili tukifanya community dialogues kuweza kuhamasisha watu katika amani. So tunatumia vijana kufanya hivi na tunalenga kina wazee na kina mama. Na mradi huu ni mradi ambao inajumuisha kila mtu na tunaeneza amani katika jamii.
Naam, shukran sana Rashid. Unavyosikia tu wanasema nia zikiwa pamoja kilicho mbali huja. Ndio basi nia yao ya kuja pamoja na kueneza kauli ya amani katika msimu huu wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi ni mambo ambalo linatia motisha vijana wengi kutoka pembe zote za nchini. Kutoka kwangu hapa sina la ziada Rashid, na kuregeshea studioni.
Naam, shukrani sana Faisal Abdurrahman kwa taarifa hiyo njema ya kuonesha vijana wanachukua jukumu la kuandaa mazingira.